Mbunge wa Chonga Salum Mohamed Shafi kutoka ACT Wazalendo amemwangukia Rais John Magufuli akiomba awasamehe mashehe wa Uamsho ambao wapo mahabusu zaidi ya miaka 8 sasa. Mbunge huyo ametaka rais atumie mamlaka yake kama alivyofanya kwa raia wa Ethiopia ili mashehe hao wa Zanzibar nao wanufaike na misamaha yake na warudi kuungana na familia zao. Hivi karibuni Rais John Magufuli ametangaza kuachia huru raia 1789 wa Ethiopia ambao wamekuwa kwenye magereza mbalimbali nchini, zoezi ambalo limefanyika wakati wa ziara ya Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde. Hata hivyo, kesi za raia wa Ethiopia zilikuwa tayari zimehukumiwa, tofauti na ile ya mashehe ambayo inaendelea mahakamani. Akichangia katika hotuba ya Rais John Magufuli ambayo ameitoa wakati akizindua Bunge la 12 Novemba 13, 2020, mbunge huyo amesema mateso waliyopata mashehe wa Uamsho yanatosha kusamehewa. Amesema kitendo cha kuwaweka mahabusu watu hao bila kuwa na sababu za msingi na kila wakati wanaambiwa kesi bado inaendelea. Amesema inashangaza kuona kila wakati wanaambiwa kwamba upelelezi bado kwa kipindi chote walichokaa ndani, jambo ambalo si la kawaida hata kwa mtu yoyote. Awali Mohamed alihoji kwa nini watu hao wamefunguliwa kesi ya Tanzania bara wakati Zanzibar ina mahakama kuu ambayo ingekuwa na uwezo wa kusikiliza mashauri yao. Amesema kitendo hicho kinatia shaka kwenye muungano ambao Rais John Magufuli ameapa kuulinda na kudumisha, kwa kuwa upande mmoja unapokuwa na malalamiko inaleta hofu. Akizungumzia katiba mpya, amesema ni muhimu ikapatikana sasa, kwani inaweza kumaliza migogoro ambayo inajitokeza kwa Watanzania hasa nyakati za uchaguzi, ambapo amebainisha kuwa kumekuwa na kelele na malalamiko mengi. Kwa mujibu wa Mohamed, katika kipindi cha uchaguzi kulitokea alichokiita dhuluma ya haki za watu ndani ya nchi ambayo alidai haiwezi kumalizwa kwa namna yoyote isipokuwa kwa kuwapo katiba mpya. Thoibali, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.